Tukiendelea na mtoko wa Pasaka, tulipoanza kabisa, mtu wa kwanza tulikuwa naye yule bidada pale wa kutuangusha. Na leo nimemwambia usituangushe tafadhali, maana tumejipanga. Dada yangu Rose Muhando ndiye mtu tulianza naye wazo hili, tulianza pamoja, lakini pia tulikuwa tunashirikiana na Wasafi Media. Mimi nitakukimbia. Lakini tukawa tunashirikiana sana. Tunashukuru sana Wasafi Media, wametupa support tangu tulipoanza. Lakini baadaye dada yangu akasema uinjilisti umenilemea, sitaweza kukaa vikao mimi. Akasema mdogo wangu endelea. Na kwa baraka zake zote akasema anytime ukinihitaji nitakuwa hapo. Mgeni rasmi na mimi namuona dada yangu Rose Muhando yuko hapa. Na tangu wakati huo tulianza mbio. Biblia inazungumza, inasema kila wazo jema linatoka kwa Bwana. Na ninaamini wazo la mtoko wa Pasaka si wazo la Christina, bali ni wazo la Mungu kwa taifa letu Tanzania. Kuna watu ambao tumesumbua sana milango yao kuigonga ili kutusaidia kufanikisha. Ilipofika mwaka huu tukakaa na kamati yetu tukasema, kamati yangu inayonisaidia kuandaa na inayonisaidia kusimamia kazi zangu za muziki na kazi zangu nyingi, tukasema no, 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 hii kitu ni kubwa. Tukitaka kwenda mbali zaidi tusijifanye tunaenda wenyewe. Kuna wakati watu wanataka kufanya vitu wenyewe ili waonekane wao. Wazo hili ni la Mungu, si la mtu. Hatuwezi kulibeba kama mtu. Lazima tuwe na watu watakaobeba wazo la Mungu ili lifike katika viwango vikubwa vya Mungu. Hivyo ninaomba kwa unyenyekevu, niombe timu yangu waje hapa, Dr. Humphrey manager wangu, Dada Sophie wakili, tafadhali waje hapa. Watu hawa ndio tuliokaa chini, nikatoa tena wazo nikamwambia ndugu zangu, kuna watu wa Mungu Tanzania, tuwatafute watusaidie kubeba maono. Saidia kuwapigia makofi wanapokuja. This is the brain behind the mtoko wa Pasaka. Amen. Watu hao wakanikubalia, na siku moja tukatembelea ofisi moja kwa baba yetu ambaye amekuwa ametusapoti sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Baba huyu hajawahi kuchoka, kila nikigonga mlango kuomba sapoti kwake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na kisha baadaye tukaenda kumuomba kwamba hatutaweza tena kwenda wenyewe, tunahitaji nguvu zaidi, na tunaamini Mungu amekupa nguvu. Tunataka kwenda kwa spidi ya SGR na uwezo wa SGR. You know what I mean. Nikisema SGR, you know. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tulienda katika mlango na ofisi kuu kwa mkurugenzi wetu wa SGR. Na leo hii, mabibi na mabwana, naomba nitambulishe kwenu mlezi wetu wa mtoko wa Pasaka, baba yangu Masanja Kadogosa. Na kwa sasa sitakuwa na maneno mengi sana. Ninaomba nitakabidhi sasa kijiti kutokea hapa, yeye awe mwenyeji ili mimi nirudi kuimba. Atakuwa mwenyeji wetu. Na ninakushukuru sana baba kwa kukubali wito wetu. Ili si wazo la Christina, lakini ni wazo la Mungu kwa taifa la Tanzania. Tunafahamu hata Musa alivyoitwa na Mungu, Mungu akamwambia chukua wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, alimpa watu wa kusaidiana naye. Biblia inasema alikuwa na Harun, lakini alikuwa na Joshua. Mungu akutumie kuwa Harun, possibly both. Lakini najua uwezo huo unao, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu amekuamini. Uwezo huo nao baba, utabeba wazo la Mungu. Sisi tuko pale pale, tuko na wewe, tunategemea, tunatarajia mwongozo wako. Mabibi na mabwana, naombeni mnisaidie basi kumleta hapa mbele baba yetu na mlezi from now onwards, Mheshimiwa Masanja Kadogosa. Vigelegele.
Sasa mnaniacha tukae kwanza.
Atoe zawadi ya Pasaka. Akasema asitoe mtu kiingilio, nitawezesha tamasha lifanyike. Hizo sio shukurani za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga tena makofi kwa ajili yake. Tunakushukuru sana mama. Naamini kwa namna moja ama nyingine wajumbe wataenda watapeleka habari hizi. Tunashukuru sana. Naomba nichukue tu nafasi kama kuna mwanamke ndani ya ukumbi, kama wewe unajua ni mwanamke, uko ndani na uko nje, simama dakika moja. Mwanamke, mwanamke, kama wewe ni mwanamke, unisaidie kusema neno moja, asante mama. Imekaa haina mpangilio, na sisi wanawake asili yetu ni mpangilio. Kuna wanawake ni kama wamekaa hawajitambui. Kama kuna mwanamke yuko jirani yako na amekaa chini, mshtue, ndugu yetu uko upande gani? Mwambie ndugu yetu uko kona ipi? Yuko ambaye amekaa chini. Kama kuna bado naona kuna wanawake wengine wamekaa, shtua shtua shtua. Alafu tena kwa pamoja, wote kwa pamoja na kwa sauti kubwa tumwambie asante mama. Asante mama. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Amen, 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 amen. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa na tukiwa tumekaa pale nimejulishwa kwamba mtoko wa Pasaka si tu kwamba uko live Wasafi, lakini pia uko live TBC. Yaani naona mmepiga tu makofi kidogo kidogo, lakini ni jambo la heshima sana. Television yetu ya taifa nachukua jambo letu TBC, mtoko wa Pasaka uko live. Jamani, si tumshangilie tena Mungu tena kidogo. Nadhani
Wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua si Wakristo wote tulio hapa. Asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli nimekuwa kama mama yangu Christina Shusho alipozungumza hapa, nimekuwa kwa nyuma kidogo inapokuja kusukuma jambo hili, lakini mwaka huu amenisurprise kidogo. Walikuja wawili, alikuja mama yangu na dokta, wakaniomba kuwa mlezi wa hili jambo. Sasa haikuwa rahisi kidogo, so nilitulia kwa muda, wakazungumza we mpaka mwisho. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mambo haya inabidi uangalie katika jicho ambalo sio la kibinadamu. Mimi ni ukizungumzia mambo ya reli zaidi naweza tukaelewana. Sasa hili tena mtoko wa Pasaka haikuwa rahisi. Lakini jambo ambalo lilinivutia au jambo ambalo nililiona kwa nyuma yake, sasa ni mtoko wa Pasaka, lakini ndani mle ndani ya bahasha kuna nini? Kuna ufufuo wa Kristo. Pasaka kwa Kristo kama ni nyumba, ndio msingi wa imani yetu. Bila ufufuko Wakristo hakuna Ukristo. Yaani imani yetu, foundation ya faith yetu kama Wakristo ni ufufuko, na ndiyo matumaini yetu. Kwa hiyo nililiona katika jicho hilo kwamba jambo hili si la mama yangu Christina na dokta, pengine kutupitia kwake Mwenyezi Mungu amewezesha waje kwangu. Mwaka jana, mwaka juzi walinikaribisha. Bahati mbaya sana nilikuwa nimekutwa niko nje ya nchi, kwa hiyo sikuweza kuhudhuria. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri kwamba tumekuelezea hapo matarajio yetu, matamanio yetu mwaka kesho iwe vipi. Hii sehemu ni ndogo hii. Tungependa Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe papana zaidi na tuweze kumtukuza Mungu katika nyimbo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi hapa tunaimba tu, lakini tunamwimbia Mungu, tunamtukuza Mungu, tunainjilisha katika kuimba. Na mimi nawashukuru sana kwa heshima hiyo. Naamini.